Filamu inaanza na gari moja ya kilikuu ikiwa inasogelea sehemu ambapo kulikuwa kama kuna watu wanafanya uchunguzi, lakini wakaonekana kwamba wanamwagia dawa kwenye hii gari kama wana sanitize hivi. Sasa dereva alivyofungua mlango wake akaanza kumind kwamba oya, vipi mbona mnanichelewesha, kwani kuna issue gani huko? Muda unaenda bwana. Mmoja wa wale wafanyakazi akamwambia kwamba kila kitu kiko sawa, lakini akamwambia kwamba kumetokea na tatizo kidogo. Sasa ili eneo lote limekuwa infected, yani limeathirika na kemikali ambazo zimeleak kwenye kiwanda ambacho kipo hapo karibuni hapo. Lakini jamaa yeye akaruhusiwa pale, akaendelea na safari zake. Muda huo simu yake ikaanza kuita, ile anataka kuipokea simu akawa kama amekuwa distracted. Oya, akawa amegonga mnyama bwana. Sasa alivyomgonga yule mnyama, jamaa akaenda mbele kidogo akasimama, na alivyoangalia kilichotokea pale akasema huu msala huu. Jamaa akarudi haraka kwenye gari yake akasepa bwana. Lakini kitu cha ajabu, yule mnyama aliyekuwa amegongwa pale chini akainuka bwana. Alikuwa ameshakufa amegongwa vibaya ovyo ovyo, lakini akainuka na akaonekana kwamba amekuwa infected na hizo kemikali tayari yule mnyama yani, kwa sababu macho yake akawa amebadilika rangi na vitu kama hivyo. Sasa sini ikahama na kuhamia mji mkuu wa Korea Kusini ambao unaitwa Seoul. Tunakutana na jamaa mmoja hivi anaitwa Sukyu au Sukwu, na ni jamaa fulani ambaye ni meneja ambaye alikuwa yuko busy sana, na jamaa alikuwa na struggle sana kubalance maisha yake ya kazi pamoja na maisha ya kumlea mtoto wake wa kike ambaye anaitwa Suan. Lakini at the same time jamaa alikuwa na deal na divorce, alikuwa ameachana na mkewe. Sasa hilo jambo pia lilikuwa bado liko kichwani mwake. Jamaa baada ya kazi nyingi na uchovu mwingi akawa amemletea mwanae zawadi ya birthday, lakini mwanae hakufurahia kwa sababu zawadi aliyonunua ni zawadi sawa kabisa na ambayo alimletea kwenye birthday yake ya mwaka jana. Binti akawa amemind kweli kweli. Na kwa sababu ya hasira dogo amekasirika, akamwambia baba yake anataka amtembelee mama yake kwenye mji unaoitwa Busan. Bwana Seok-woo akawa amesita kidogo, akimwambia kwamba mimi niko busy kidogo na kazi sasa hivi sitoweza na nini na vitu kama hivyo. Lakini mama yake na Seok-woo, kwa sababu alikuwa anaishi na mama yake pale nyumbani, akatoa kamera na kumuonyesha pale. Akimuonyesha kumbe mchana ule binti yake alikuwa anafanya performance huko shuleni, lakini jamaa kwa sababu ya ubize wake akawa ameshindwa kuhudhuria. Sasa mama yake mzazi na huyu mshikaji ikabidi amrekodi mjukuu wake ili baba yake aje aone performance ya mwanae bwana. Sasa baada ya kuona kwamba kwa kweli simtendei haki binti yangu, Seok-woo akaamua kununua tiketi ili kesho asubuhi wapande treni na kwenda moja kwa moja mpaka Busani ili binti akamwone mama yake. Sasa ilipofika asubuhi na mapema kabisa, ni kigiza kile cha asubuhi, jamaa akamwingiza mwanae kwenye gari, wakawa wanatoka hao wanaelekea zao kwenye stesheni ya treni. Sasa wakati wanaendelea kutembea na gari yao, ghafla kwenye mataa jamaa ilibaki kidogo apate ajali kuigonga ambulance na magari ya fire bwana, ambayo yalikuwa anakimbia kwelikweli kuelekea upande wa pili. Sasa akati anashangaa ni nini kinachotokea, mwanae akawa anaangalia dirishani, akanyoosha mkono na kukamata kimajivu, sijui tuite vile ambavyo vinakuwa vinapigwa na upepo moto kama unawaka sehemu. Na baba yake alivyogeuka kuangalia, oya, akaona moto unawaka kwenye gorofa moja upande wa pili. Na kichwani mwake jamaa akaanza kupata mawazo mabaya kwamba kuna kitu kibaya kama kinakwenda kutokea. Lakini kwa sababu walikuwa wako determined kwamba wanatakiwa waende Busani, wakaamua kuendelea na safari yao. Wakawa wamejitahidi na kufika stesheni pale, na moja kwa moja bila kupoteza wakati wakaingia zao kwenye treni. Na ndani ya treni kulikuwa kuna abiria wengine wengi kidogo. Kulikuwa kuna jamaa mmoja anaitwa Senghua, na huyu mwamba alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi sana kwa bidii, yani mwamba kwelikweli, akiwa na mkewe ambaye anaitwa Seung Kyong ambaye alikuwa ni mjamzito bwana. Kulikuwepo pia na kikundi cha wanafunzi ambao wanaenda kwenye mechi ya baseball. Lakini pia alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Yang Suk, ambaye Yang Suk alikuwa ni jamaa fulani hivi tajiri, CEO wa kampuni. Kulikuwepo na wengine wadada wawili, yani mtu na dada yake, Jongil pamoja na Ingil. Lakini pia alikuwepo jamaa mwingine aliyeonekana kama ni mtu homeless. Yani homeless ni wale watu ambao hawana makazi, unajua. Na mchafu mchafu nini, unajua ile hana sehemu ya kuishi. Sasa ile treni inataka kuanza kuondoka, Ghafla kuna msichana akawa ameingia mle, lakini huyu msichana akawa anaonekana yupo kwenye hali mbaya kweli kweli, mwili wake ukiwa unaonyesha mishipa ya damu iliyokakamaa mpaka inaonekana. Sasa nje ya treni station manager akawa anatoa ishara kwamba treni sasa imefika wakati wa kuondoka bwana. Lakini akati anageuka akashangaa kuona kama kuna kitu hakiko sawa kule juu, watu wakiwa wanashangaa, wengine wanarekodi na simu zao na wengine wakiwa wanapiga makelele, na yeye kwa sehemu aliyokuwepo alikuwa hawezi kuona. Sasa at the same time Suwana akiwa anaangalia zake dirishani, amekaa treni inaanza kuondoka, akawa amemuona yule meneja wa stesheni akiwa anafukuzwa bwana na watu ambao wako infected. Sijui infected na nini, utaona uko mbele. So binti akawa na hofu kwamba kuna kitu hakiko sawa hapa, akainuka kutoka kwenye kiti chake pale na kuelekea chooni bwana. Lakini upande wa pili tunamuona msaidizi wa kwenye treni, wale tuseme train attendant, akiwa anamuona yule mdada ambaye pale mwanzoni alionekana akiwa yuko infected, akanamfuata na kumwambia dada vipi, anajaribu kama kumtuliza hivi bwana, asijue kwamba huyu dada yuko infected na zombies, yani kama hali ya uzombi imemuingia. Akati anamsaidia, lile dude likawa limeanza kubadilika sasa na kuwa full zombie. Unajua ile baada ya kung'atwa inachukua process kidogo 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 mpaka mtu anakuwa zombi kamili. Oya, ghafla akamlukia yule mhudumu wa kwenye treni bwana na kuanza kumng'ata shingoni, ikawa ni panic vibaya mno, na yule msaidizi bwana akakimbia na kuingia kwenye nini, kwenye behewa ambalo wale wanafunzi wanaoenda kwenye mechi ya baseball wakiwemo mle ndani. Oya, ghafla na yeye yule dada akabadilika na kuwa zombi bwana. Oya, kilichoendelea pale ni vurugu na kung'ata kila mtu anayekuja mbele. Wanafunzi wote wakaanza kung'atwa mle vibaya mno. Kati ya wanafunzi wote ni wanafunzi wanne tu ambao walifanikiwa kutoroka mle. Alikuwa mwanafunzi anaitwa Janguk pamoja na demu ambaye Janguk alikuwa anampenda lakini bado hajamwambia, anaitwa Jang Hee. Lakini upande wa pili Suan alikuwa hajui ni nini kinachoendelea. Yule mtoto akawa anatembea zake kawaida tu, anaenda zake washroom bwana. Upande wa pili baba yake alikuwa amelala pale amesinzia kidogo, ila ameshtuka na kuamka akashangaa mwanaye hayupo, Suan pale. Sasa akati anaanza kuwa na wasiwasi, anataka kuinuka kwenda kumtafuta, simu yake ikaanza kuita na mfanyakazi mwenzie akamwambia kwamba kuna issue inatokea mbaya vibaya mno, kama unaweza kuangalia televisheni tafadhali angalia. Jamaa akaanza kuangalia TV, akaanza kuona watu wakiwa wamejazana mitaani vibaya mno. Lakini muda mfupi baadaye, grupu la abiria kutoka mabehewa mengine wakaanza kukimbia wanampita pale. Sasa jamaa akawa hajui ni nini kinachoendelea na akasema binti yangu atakuwa kwenye hatari bwana. Sio kuu, akakimbia kwenda upande wa pili bwana. Akawa amemuona binti yake ambaye amesimama mbele ya mlango, na upande wa pili kulikuwa kuna mazombi. Oya, yanakuja yana hasira kweli kweli. Imagine zombi hili limeanzishwa na mtu mmoja, lakini treni nzima imekuwa ni chaos. Oya, jamaa alivyoona vile akamdaka binti yake chapo, akaanza kukimbia. Akawa amefanikiwa kufika sehemu ambako ni salama bwana. Akati anafunga mlango, ilibaki kidogo sana awafungie yule mshikaji pamoja na mkewe mjamzito bwana. Lakini kwa bahati nzuri wakawa wameokolewa bwana. Lakini wakiwa kule sasa hawaelewi, kwa sababu yale mazombi yakawa yameanza kugonga kioo na ule mlango yanataka kuingia. Wakawa wamerealize kwamba hawa mazombi wanaleta vurugu hizo kwa sababu wanawaona binadamu, ile hamu ya kuwala binadamu inakuwa inawaingia. Sasa wakaamua kufikia mawazo ya kuziba ule mlango kwa kutumia gazeti. Wakatumia maji kumwagilia magazeti ili yagande kwenye kioo bwana. Na kwa staili hiyo mazombi yakawa hayawaoni binadamu tena, ile tamaa ya kunyonya damu za binadamu zikawa imewaishia bwana. Wakaacha ile vurugu. Sasa muda huo ikasikika sauti kutoka kwa dereva, sijui tumuite wa hili treni bwana. Niambieni kwenye comment anaendesha treni anaitwa nani? Akasema, ndugu zangu abiria ambao mko salama, treni hii haitoelekea Busani tena, itaenda sehemu moja inaitwa Daegu, ndio kitakuwa kituo chetu cha mwisho, kwa sababu pale kuna wanajeshi ambao wamewekwa pale kwa ajili ya kusaidia watu wanaoshuka na treni pale ambao kuna vurugu za infection kwenye treni. Sasa Yang Suk kwa sababu alikuwa na hofu kwelikweli, akaamua kuwasiliana na watu wa ofisini kwao na kuuliza kuna nini huko. Kumbuka yeye ndo CEO, yeye ndo boss kubwa. Sasa Siaku akawa anasikia yale mazungumzo, na alivyogeukia kwenye televisheni kuangalia televisheni akawa amegundua kwamba passengers wote, yani abiria wote wa ile treni watashuka pale kwa ajili ya kuingizwa kwenye karantini.
Akanajiuliza kitu gani kinachoendelea kwani? Na yeye akaamua kumpigia mfanyakazi mwenzie ofisini bwana, kumuomba kwamba oya, tafadhali naomba uje uni pick up. Sasa baadaye treni ikawa imefika eneo la tukio, hicho kituo ambacho watashukia bwana. Na Siakuu akawa anaelekea ile sehemu ambapo amemuelekeza yule mfanyakazi mwenzie aje ampick up. Lakini wenzake wakawa wote wamekusanyika upande mmoja, wanaelekea kule ambako wameelezwa waelekee ili wanajeshi wakawapokee bwana. Sasa yule homeless, yule jamaa asiyekuwa na makazi ambaye yuko kama chizi chizi, alikuwa amemsikia Siakuu akiwa anaongea na simu muda ule, akaamua kumfuata kwamba na mimi naomba mnisaidie niende na ninyi. Lakini wakati wanatembea kuelekea ile sehemu, wakawa wamemuona mwanajeshi kwa mbali. Sasa Siakuu akawa ameona, afadhali hata kuna mjeda kule mbele, atatusaidia bwana. Akamwambia mwanae, hebu simama hapa pa kwanza, mimi ngoja nikaongea na yule mwanajeshi alafu nione itakuwaje. Akakimbia na kusogelea kwa yule mwanajeshi. Oya, akashtuka kwelikweli kumuona yule mwanajeshi ameumizwa vibaya mno. Lakini oya, muda mfupi baadaye akatokea mwanajeshi mwingine ambaye yuko infected na ameshabadilika na kuwa zombie bwana. Akamlukia yule jamaa tena na kuanza kumtafuna pale pale. Na yule homeless guy akageuka na kuanza kukimbia. Oya, wanajeshi wakaja kama 200 hivi, wote wamechanganyikiwa tayari. Siakuu akakimbia bwana kurudi kule bwana. Lakini upande wa pili tunaona wale survivors wengine, yani wale abiria wengine wakiwa wako kwenye lift zile wanashuka bwana. Ile wanafika mlangoni kwenye lango kubwa la kutokea nje, walishangaa kuona wanajeshi wote wamekuwa mazombi tayari. Yani ni wamechanganyikiwa, na wale wanajeshi walivyowaona hawa watu damu safi, wakageuka na kuanza kuwakimbiza vibaya, wakawakimbiza vibaya mno. Na kwa sababu ya hali iliyokuwepo pale, wale wanajeshi wakaanza kuwafikia hawa watu ambao wametoka kwenye train, yani wale abiria, wakaanza kuwala baadhi ya wengine. Wengine wakakimbia kutaka kutoroka pale na nini, ilikuwa ni balaa yani. Siakuu alivyoona ile hali akamwambia mwanae Suan, kimbia kimbia, na yeye akiwa anakimbia kumfuata binti yake. Sasa mmoja wa wale wanajeshi walioathirika bwana akawa anasogea na kutaka kumtafuna yule binti bwana. Bahati nzuri Siankyong akawa ametokea pale na kumsaidia kumtandika yule mwanajeshi kipepsi cha maana. Akamchukua Sawani pamoja na mkewe, wakaanza kukimbia pamoja, wakawa wanaelekea upande wa pili bwana. Wakawa wamekimbia kimbia kimbia mpaka wakafanikiwa kupita lango kuu la kwenda kupandia treni bwana, na wakafunga mlango. Wakaanza kuambia wale abiria wengine, kimbieni kimbieni. Wakawa wanakimbia na kuingia kwenye treni bwana. Watu wengi sana walikuwa wameliwa pale, lakini bahati nzuri baadhi yao wakawa wamefanikiwa na kuingia kwenye treni na kujifungia. Lakini at the same time, akati yale mazombi yanapambana hivi, yakawa yamevunja hadi kioo, yakapitiliza, yakawa yanaanguka moja kwa moja kwenye ile barabara ya train. Lakini unakumbuka wale dada wawili, mtu na dada yake, wakawa wametenganishwa na yale mazombi kulingana na ile vurugu iliyokuwepo pale. Mmoja akawa ameingia kwenye treni, lakini mwingine akawa amebaki kule akiwa anahangaika sasa kwa ile hali aliyokuwa nayo pale chini. Sasa upande wa pili, Yanguk, Siakuu pamoja na Sangwa wakawa na wenyewe wamekimbilia treni, kwa sababu wao walikuwa hawajaingia kwenye treni, treni ilishaanza kuondoka, wakalikimbilia bwana na kufanikiwa kupanda kwenye treni. Lakini wakawa wamegundua kwamba mke wa Sangwa yule mjamzito, yani Sankyong, alikuwa amejifungia kwenye behewa jingine la treni na wao wako mbali na wakule yani. Oya, patamu hapo. Alafu kwa bahati mbaya katikati yao kulikuwa kuna mazombi tayari yameshabadilika pale. Kuna watu walikuwa washangatwa na kubadilika kuwa mazombi. Sasa hawa wanaume watatu wakaamua waende kupambana na hayo mazombi, waende upande ule ambako mke wa jamaa yupo, na abiria wengine pia walikuwepo upande ule. Sasa angalau wamejihifadhi kule. Na muda huo wakawa wamerealize kwamba kipindi cha giza mazombi yanakuwa hayaoni, yanakuwa yako kama blind, yani hayana uwezo wa kuona, na yanakuwa na nguvu tu pale ambapo kunakuwa kuna mwanga na sauti, kukiwa kuna kelele pia ndo madude yana react bwana. Wakajiandaa pale nini na kuamua kuanza kupambana nayo, wakapigana nayo vibaya mno. Wakawa wamefanikiwa kuwafikia mtoto wake pamoja na mke wa jamaa huyu mjamzito bwana, na wakakimbia pamoja na kuelekea sehemu ambayo wanaweza kapata usalama zaidi. Sasa issue ilikuwa bado, kwa sababu hapa bado hapakuwa salama kwao. Walikuwa wanatakiwa kwenda upande wa pili ambako kuna watu wengine ambako ni salama zaidi. Sasa Yanguk yule mwanafunzi akaamua kumpigia Jang Hee yule mwenzie yule msichana ambaye jamaa alikuwa ni crush wake.
Akaamua kumpigia na kumwambia kwamba tumefanikiwa ku rescue watu wengine na sisi tuko njiani tunakuja upande huo wa kwenu. Sasa Jung-hee alivyoona ile message akawaambia wengine kwamba jamani, wamefanikiwa wanakuja huku. Sasa reaction ya watu ambao wako kwenye behewa hili ilikuwa ni mbaya, kwa sababu wakawa na hofu kwamba wale wanakuja kufanya nini huku. Wanataka watuchomeshe na sisi tuliwe. Wakasema haiwezekani turuhusu mtu yeyote kuingia huku. Wakaloki mlango bwana. Wakakataa kabisa lile group lingine lisiingie huku ndani. Jangaa akaamua kuanza kujaribu hata kuvunja ule mlango, lakini ikawa ni ngumu. Na upande wa pili Soku pamoja na Sangha walikuwa wanapambana kweli kugombana na yale mazombi ambayo yalikuwa yanang'ang'ania kufungua ule mlango. Sasa upande wa pili, unajua ile behewa ilivyokuwa refu, upande huu kuna mlango na upande wa pili kuna mlango. Sasa lengo lilikuwa ni kwamba wafunge mlango huu hapa, alafu wale wa kule wafungue mlango wa kule ili wakimbilie waingie kule waweze kuloki na kuwa safe pamoja na wengine bwana. Na mazombi yakawa yanawazidi nguvu huku, muda unaenda na kule jamaa wamekaza, mlango umefungwa bwana. Sasa Sangwa akaamua kufanya maamuzi magumu kweli kweli. Akamwambia jamaa kwamba tafadhali naomba umwangalie mke wangu, ninakuachia jukumu hilo, ujauzito wa mke wangu naupa mikononi mwako, mimi najitoa sadaka hapa, nyie kimbieni nendeni kule, mimi mniache hapa, haya mazombi yatanila mimi, lakini nitayazuia, nitachukua muda kidogo kuyazuia mpaka nyie pale mtakapoingia upande wa pili. Basi jamaa akakubali, akaamua kuachia mkono wake pale na kutoka kumchukua mke wa mshikaji kuondoka naye. Na jamaa akaamua kumwambia mkewe maneno yake ya mwisho kwamba mtoto wangu akizaliwa nataka umuite jina fulani bwana. Akawa amempa jina mwanae. Oya, mazombi yakawa yameanza kumtafuna jamaa. Lakini wale pamoja na mkewe mshikaji wakawa wamefanikiwa kuingia upande wa pili na wakawakuta watu kule, lakini bado jamaa alikuwa nadhani sehemu salama zaidi ni upande ule ambao dereva wa treni yupo kule. Ikabidi sasa waamue kuhamia upande wa pili, na watu wengine kadhaa pia wakawa wamechomoka na kuliwa upande ule ule waliouacha bwana. Sasa Siakyuk alivyoingia kule akawa amekasirika kweli. Akamfuata yule CEO wa kampuni yule ambaye ndo alikuwa anakataza watu wasifungue mlango, akaenda kumtandika bonge la ngumi yani, na kumwambia kwa nini uliamua kufanya upuuzi ule? Kwa nini umeamua kuua watu? Lakini sasa watu waliokuwa upande huu na wenyewe wakaamua kuja juu na kumlaumu Siakuu pamoja na wenzie na kumwambia kwamba haya, tokeni, tuacheni sisi hapa. Nyinyi si mnataka kwenda kule mbele? Nendeni nyinyi, sisi mtuache hapa tukiwa tuko salama bwana. Sasa walivyoondoka na kwenda upande wa pili, wale ambao walikuwa kwenye lile behewa ambao watu wengi wale wakaamua kuvua nguo zao, makoti nini, mashati na kufunga kamba na kubana ule mlango kabisa, ili timu ya mshikaji yule pamoja na familia yake na yule mama mjamzito wasije wakaingia huku tena bwana. Sasa Jangel ambaye amempoteza dada yake yuko upande wa pili, alivyogeuka akamuona Ingel dada yake akiwa yuko kwenye kioo pale miongoni mwa wale mazombi bwana. Akasogea na kwenda mpaka kwenye kile kioo na kuanza kuongea na dada yake, yani kama anamsikia vile, lakini dada yake ndio hivyo ameshabadilika na kuwa lizombi. Na huyu dada mtu alikuwa na machungu kweli kweli, akawa ana hasira na hichi kikundi ambacho yuko nacho yeye mle ndani, kwa sababu bila wao watu wengine wasingekufa. Akasema basi tufe wote bwana. Akaamua kufungua ule mlango na yale mazombi akaingia mle ndani. Yule meneja sijui CEO pamoja na wengine wote walioamua kuwafungia wenzao kwamba wasije tena wakavua hadi makoti yao, ikawa ni zamu yao kuliwa. Wakaliwa, kulikuwa kuna vurugu kile chumba vibaya mno. Lakini survivors hao huku ambao wamefukuzwa wakajificha upande wa pili, wao wakawa wanaangalia tu yale yanayoendelea upande wa pili, wakawa hawana hata msaada kuwapa hawa jamaa tena. Sasa muda huo wakati treni bado inaendelea kusafiri, dereva akawa amepata simu kwamba Busani kuko salama kidogo, kwa sababu kuna kituo kimeshatengenezwa kimeandaliwa kwa sababu ya kukusanya watu wote ambao wame survive kwenye hili issue na kuwaweka pamoja na kuendelea kuwahudumia na kuwafanyia vipimo bwana. Sasa akati anapokea ile simu, anaongea ile simu, ghafla mbele akaona kitu cha ajabu kwelikweli. Baada ya kuona kwamba reli yao ya kuelekea Busani haiwezekani tena, kwa sababu makontena na makontena yakiwa yanawaka moto yameangukia kwenye treni, kwenye reli ya treni. Sasa ikabidi aongee kwenye zile speaker za ndani ya treni na kuambia kwamba jamani, kuna tatizo, inabidi nitafute treni nyingine hapa kwenye hii eneo, kwa sababu hapa kuna matreni mengi ambayo inaweza kutusaidia tuelekee Busani, kwa sababu barabara yetu ya treni imefungwa na hatuwezi kwenda kokote. Akaambia kwamba na itatubidi tutoke kwenye treni na kuanza kutafuta treni nyingine huku tukikwepa hiyo hatari ya kuuliwa na hawa wadudu. Kwanza akashuka yeye bwana, akaanza kutafuta treni, akaangalia huku na kule, akaangalia, akaingia treni hili, akaangalia, lakini baadaye akafanikiwa kukuta treni, yale matreni ya zamani yale, kama treni letu la Tanzania hapa tuseme treni la Tazara au treni la kwenda Kigoma lile, sio SGR kama alikuwa anaendesha mwanzo. Akalichomoa pale bwana, na walivyomuona wale wengine na wenyewe wakashuka kwenye ile treni na kuanza kutembea kuelekea kule ambako jamaa anakuja na ile treni, na wakawa wanaangalia kwenye yale matreni mengine kuangalia kama kuna watu ambao wamesurvive ambao wanahitaji msaada, at least waweze kuwasave na wao waelekee sehemu moja kwa pamoja. Oya, kabla hawajakaa sawa, treni lingine likawa limetoka upande wa pili likiwa linaungua moto vibaya mno, likaja likagonga mabehewa mengine na matreni mengine pale, ikaziba njia tena. Oya, siku ya kufanyani miti yote inateleza ise. Ikabidi wakimbie na kuingia kwenye treni moja pale, kwa sababu ilikuwa ni hatari, kwa sababu mazombi yalikuwa yashaanza kushuka kule. Ili wajifiche angalau kisitokee cha kutokea pale cha kuwadhuru. Oya, lakini kitu cha ajabu kikawa kimetokea. Yang Suk, yani yule meneja, yule CEO wa ile kampuni ambaye alikuwa mkorofi mkorofi upande wa pili, alikuwa amesurvive bwana, alikuwa hajaliwa. Sasa jamaa alivyokuwa na roho mbaya, akamuona yule dada amesimama pale, akamchukua yule dada na kumrushia kwa mazombi ili yeye aingie huko. Kuna watu jua na roho mbaya sana rafiki yangu. Kwa nini asingemwacha tu dada wa watu? Akaamua muue, alafu akajiokoa yeye. Oya, Yanga akawa amemind kweli. Akageuka kama aliona lizombi linakuja na kuanza kumng'ata girlfriend wake bwana. Akaanza kugombana nalo, akalipiga mpaka akalitoa nje. Lakini kwa bahati mbaya lile zombi lilikuwa limeshamng'ata yule Cheng Hee bwana, crush wake. Jamaa akamshika mikononi mwake, binti akiwa anabadilika sasa kwenye zile process za kubadilika. Binti akati anabadilika pale na kuanza kuwa zombi zombi, jamaa akawa analia kweli kweli akiwa amempakatia na kumwambia kwamba naomba unisamee kwa sababu nimechelewa kukuambia kiasi gani nakupenda. Jamaa wanasema Waswahili kwamba chelea chelea utakuta mwana si wako. Ndio hilo ambalo likamkuta mshikaji bwana. Sasa meneja yule alikuwa ni selfish sana yule CEO bwana. Akavunja kioo pale na kuanza kukimbia kwa sababu aliona lile treni la pili upande kule ambalo yule dereva wa treni alikuwa analiendesha. Akanakimbia kuelekea kule kwa sababu ya matamaa yake huyu mshikaji. Akati anakimbia hivi anataka kuwaacha wenzie, akavunja mguu bwana. Na zombi likali linamkimbiza kweli kweli. Na yule dereva wa treni alivyoona vile, akawa ameshuka kwenye treni haraka ili aje amsaidie mshikaji, CEO. Lakini CEO kumbuka alikuwa na roho mbaya. Alivyomuona dereva amekuja kumsaidia, likamvuta likamsukumia kwenye mazombi ili yeye aliwe, lakini liweze kujisaidia lenyewe. Unajua kuna mijitu na roho mbaya kinoma yani. Na yeye akainuka pale na kulikimbilia lile treni. Lakini upande wa pili tunamuona Sakiu, Seyong na Suwan binti yake pamoja na yule jamaa ambaye ni homeless wakiwa wamejificha chini ya treni lile ambalo limetoka kuanguka sasa hivi. Na ndani ya yale matreni ambayo wamejificha kulikuwa kuna mazombi vibaya mno. Mazombi yanatikisa lile treni, yanataka kutoka kuja kuwala hawa jamaa, na vioo vilikuwa vinaonekana kabisa vinakaribia kuvunjika muda wowote bwana. Jamaa ikabidi aanze kutafuta njia pale, Sokuyu pale akatafuta njia haraka sana ili waanze kutoka pale mmoja baada ya mmoja. Lakini ile wanaanza kupambana kutaka kutoka, mazombi yakawa yamevunja kioo na kudondokea upande ule ambao walikuwepo hawa jamaa. Sasa yule jamaa homeless yule akaamua kujitoa sadaka ili aweze kuwasaidia wengine waende bwana. Akaenda kuyazuia yale mazombi ili yamle yeye, lakini hao wengine wafanikiwe kuchomoka pale. Suan pamoja na Sianku pamoja na yule mama mjamzito wakawa wamefanikiwa kuchomoka pale na kuanza kukimbia wakielekea kwenye lile treni ambalo linatembea, ambalo yule meneja ameingia na kutaka kuondoka peke yake. Lakini kwa bahati nzuri wakawa wamefanikiwa kudandia lile treni na kuja sehemu ya juu ile ya treni bwana. Sasa muda huo Saku akaenda upande wa dereva kule, anavyofungua mlango akashangaa kumuona Yangsu akiwa amekaa kwenye kiti cha dereva bwana, na jamaa akiwa ameanza kutransform kukaribia kuwa nani, kuwa zombi. Akaanza kuwa na wasiwasi bwana. So jamaa likaamua kufungua mlango na kutoka nje. Alikuwa bado hajabadilika kabisa, alikuwa bado yuko na infection. Sasa Yangsuk kwenye hali ile aliyokuwa nayo akawa amemfuata Saku na kumwambia kwamba Saku, tafadhali naomba unipeleke Busani nikaonane na mama yangu. Na Busani mimi ndiko sehemu niliyozaliwa. Lakini jamaa liko kwenye hali mbaya sana, hata akili yake sasa imeanza kuchanganyikiwa unajua. Sasa Saku akamwambia, bro, wewe tayari uko infected, tafadhali ruka ushuke huko chini utuache sisi twende salama. Yani, sisi watatu hatujawa infected, tafadhali tunaomba tusamee.
utusaidie. Lakini jamaa likagoma bwana. Oya, ndani ya dakika moja tu likawa limebadilika sasa, limeshakuwa zombi, full zombi. Na Soku ikabidi aanze kugombana nalo lile dude bwana, ili aweze kumuokoa mkewe pamoja na yule mama mjamzito. Wakawa wanagombana vibaya mno. Suan huko yule binti yake analia, baba baba, unajua watoto tena kwa baba zao eh. Oya, ilikuwa ni noma yani. Sasa lile dude likawa limemshinda nguvu bwana, likaanza kusogea kumfuata yule mama mjamzito na yule mtoto bwana. Baada ya jamaa kuona vile akalikamata shingoni, kumbe amelishika mdomoni bwana, likawa limemng'ata kwenye mkono, lakini akawa amefanikiwa kulirusha, likawa limeangukia upande wa pili. Na jamaa akawa amejua kabisa kwamba mimi sasa hivi nitakuwa zombi. Akachukua yule mtoto wake pamoja na yule mwanamke mjamzito, akawaingiza eneo ya dereva ile na kuambia, mkifika sehemu salama, hii hapa ndio breki. Hakikisha unabinya ili hapa dudu unalivuta kwelikweli, ndio breki ya kufanya treni yako isimame. Mimi najua nitakuwa zombi, siwezi kukaa na nyie hapa tena. Mtoto wake akaanza kulia bwana, akalia kwelikweli, akamwambia baba usiondoke, usiniache baba tafadhali. Lakini binti akamwambia baba yake kwamba siku ya tamasha shuleni baba, sikumaliza wimbo kwa sababu sikukuona wewe. Wakalia wote pale, mtu na baba yake wakihuzunika. Lakini mshikaji alikuwa anahuzunika zaidi kwa sababu anamwacha binti yake. Na binti akasema huu wimbo baba sikuimba wote kwa sababu nilikuwa na usevu kwa ajili ya kukuimbia wewe. Sasa kwa nini unataka kuniacha tena? Lakini anyways, jamaa akaagana na binti yake pale, akamtoa mkono wake yule binti, na yeye akatoka nje kwa spidi na kufunga ule mlango, kuuloki kwa nje ili binti yake asije akatoka kumfuata. Yule mama mjamzito ikabidi amdake Suan na kumshika asitoke nje. Suan akalia kwelikweli, akapiga kelele baba yake, si unajua tena mtoto kwa baba eh. Sasa na hapo sasa sumu zikaanza kutembea mwilini kwa mshikaji bwana. Na jamaa akatoka kule mbele akakimbia moja kwa moja mpaka nyuma kabisa ya treni, huku analia kwelikweli, na Suan naye ndani ya treni kule analia sana sana. Na jamaa akiwa kule nyuma akaanza kupata memories. Makumbukumbu zikaanza kumjia Suan akiwa mtoto mdogo, yeye akiwa anamshika, anamjali, yani akawa anakumbuka memories zote zile za furaha akiwa na mtoto wake mchanga bwana, yeye na mkewe. Na mwamba akawa anatabasamu akifikiria kuhusu mwanae na nini, lakini baadaye akawa amebadilika na kuwa zombi kamili, akawa amejirusha kutoka kwenye train. Sasa wakawa wamesafiri kweli mpaka kufika Busani, lakini sasa walivyokaribia Busani, kwenye daraja la Busani kukawa kuna kizingiti, yani treni haiwezi kupita tena kwa sababu pamezuiliwa bwana. Ikabidi wasimamishe treni pale na kuanza kutembea kuelekea kwenye hilo daraja tuseme, au handaki ambalo limepita chini ya mlima. Lakini walikuwa hawajui kwamba wao wanapotembea pale, kumbe upande wa pili kulikuwa kuna wanajeshi ambao wamejiandaa kuona kama kuna zombi lolote litakalosogea hapa, wanalitandika risasi. Sasa mmoja kati snipers wakawa wamewaona huyu mama mjamzito pamoja na huyu mtoto, wakaanza kuwaangalia. Bosi wao akamwambia, hebu shuti kila kitu unachokiona. Na ile anataka tu kushuti, Suan akaanza kupiga kelele bwana, akasema aloaho, yani akaanza kuimba ule wimbo ambao alikuwa anataka kumwimbia baba yake, huku machozi yanamtoka kweli kweli, akijua sasa baba yake amefariki bwana. Na yule mwanamke alikuwa ujauzito umemfikia pazito sana, kwa sababu tumbo lishakuwa zito kinoma yani. Na wanajeshi walivyosikia huo wimbo wakawa wamegundua kabisa kwamba hawa watu wako hai, hawajafa. Wakaamua kuwakimbilia kwenda kuwaokoa bwana. Na filamu yetu inaishia ikionyesha hao wawili tu wakiwa wamefanikiwa kuokolewa kati ya watu wote ambao walikuwepo kule mjini bwana, na wamefika sehemu salama na maisha mengine mapya yanakaribia kuendelea. Oya, kama umefurahia filamu hii mpaka hapa mwisho, tafadhali usiache kulike video hii, lakini usiache kusubscribe kwenye channel yetu kwa sababu 80% ya mnaoangalia video zetu hamja subscribe. Oya, ninawapenda ile kinoma noma yani.